Ukisoma katika Zaburi la 23 mstari wa kwanza inasema, anasoma maandiko kama anavyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Maandiko yanasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo nyinyi waumini, toka
Baba mchungaji. Oh shit! Oh shit! Mimi bwana kondoo wako.
kutaka kuuana, kuna nini jamani kilichotokea? Kondoo.
Mimi ndio kondoo wako wa Bwana niliokuwa sijapotea.
Ndio sasa niambie kondoo vipi, wauni nini? Wauni nini? Wauni nini? Hakuna mapolisi kama kimenuka hapa tusikae, kama kimenuka tusikae.
Hapana, hapana baba mchungaji.
Ndio.
Ila nyumbani una matatizo. Naenda usuluhisho hayo tatizo, naomba tuongozane.
Nyumbani kwenu kuna matatizo. Sasa mmejipanga nyumbani kwenu, hela mnazo, sio naenda hivi hivi bure bure, sadaka tu ndo muhimu.
Sadaka hiyo usijali mchungaji, mimi nimeandaa.
Haina shida sadaka.
Haina shida.
Maswala ya mtonyo yapo.
Yapo.
Jamani, mimi napenda sadaka kuliko uchungaji wangu. Twende wapi huko?
Twende. Huku. Ndio. Pita mpaka ndani.
Sasa unaniacha, mbona unaniacha peke yangu wapi?
Huku chooni, huku ndo nyumbani.
Huko chooni.
Usiende huko.
Huyo mwenye matatizo yuko wapi?
Matatizo yako huko.
Matatizo yako? Wewe matatizo? Matatizo. Si uliniambia nyumbani kwenu kuna matatizo tunaenda kumwangalia au vipi?
Umeniambia matatizo sio mzazi wangu. Matatizo anayo mzazi wangu.
Matatizo na mzazi wako? Muite sasa hivi tuyatatue matatizo. Yaani hapa yameisha. Sasa muite chap chap tuanze mahubiri hapa pasta pasta, si uliniambia hela ipo?
Hela ipo lakini sasa sisi ukimuita mwenyewe sio anakuja.
Sasa wewe uliniita hapo ujue kama atakuja uwaje.
Baba matatizo, eti baba matatizo. Baba.
Eti nani anaitwa baba matatizo? Baba yake matatizo. Huyo mtu anaitika kama mbuzi. Me.
Ana sauti nzuri.
Sauti nzuri, sauti ameitika kama beberu. Me. Huyo mtu kabisa.
Bwana nimtoe.
Hizi nyumba zingine zitakuja nimeingia kwenye nyumba za majini. Mimi sijui naenda tu, naenda. Hey, mama, nilijua kibwengo kumbe binadamu. Kwani subiri kwanza. Mtu anatembea bila kuangalia mbele, yaani kama vile scorpion. Ana matatizo gani huyu babako?
Sasa wewe si ndio dawa?
Mimi ndo dawa. Sasa kwani wewe mzee? Vipi ulibemendwa nini? Jamani.
Sijui baba, sio kwa kuvunja ungo.
Au uende kweli hajavunja ungo. Sasa haina shida, mimi nataka tuingie katika maombi hapa.
Amina.
Tumwaibishe shetani huyu anatembea hapa sasa hivi.
Amina.
Miguu sijui ndio imestroke kwa yaani tatizo kubwa ndio eleweki.
Amina.
Tuloko.
Sotoroko.
Tuloko nimepata.
Basi haina shida, tuingie katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe sijaona.
Amina.
Baba, katika jina lako nimekuja mahali hapa. Nimekuja kukutana na huyu matatizo. Baba, na kwenda kushusha upako wako hapa, na kwenda kumpelekea moto, nampelekea moto, nampelekea moto, nashusha gharika, nashusha mvua. Ai, riba shanda shanda shanda. Ai, mama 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 chapa. Ai, watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Mathayo, ai, watoto wa Ebeneza, watoto wa Kutoka, nisalimie watoto wa Galilaya.
Sijaona. Weza.
Ai, mama, amina mbele, amina mbele. Wewe hatari mwanangu, wewe hizi hapa kwanza nakubali. Huyu kashapona huyu, hizi hapa. Nyie nipeni hela kuanzia saa 12 jioni anatembea huyu.
Hizi hapa hizi.
Nigeni basi kama iwe kwa 50 200,000. Huyu jioni anatembea. Wewe, utaita ule unasumba kachangamka. Mgonjwa kashapona huyu. Hataki uji huyu.
Mweke lingine.
Nimweke lingine.
Mweke.
Huyu. Umeona? Umeona? Anapata vibe eh. Mimi mchungaji, watu hawaniamini uchungaji wangu wa mchongo, lakini watu wanapona.
Mchungaji wa mchongo.
Ndio.
Baba umepona?
Kuna dada yake. Yaani bado mkono.
Miguu imenyoka Bado ngoja nitie mbao mwingine, mikono tena nyoka. Nasikia raha kumtia mtu mibao.
Utamu.
Nikutia tena mbao mwingine.
Mweke.
Sasa jamani tunafanyaje kuhusu masuala ya hela?
Nisikilize.
Hela.
Hela.
Hela za nini?
Hata mimi sina kuelewa.
Wewe ni mchungaji mchango unaponyesha watu.
Yaani wewe mimi mpaka nimekuponyesha hivi hivi unafikiri kazi rahisi?
Eh.
Wewe mnanipa hela yangu mnipi, mbona mnaniletea ugaidi? Hela yangu mna wewe uchungaji huu tu.
Najua mchungaji hongwi. Wewe unakula hongo.
Mnasemaje?
Wewe, ututishe tupo kwetu hapa.
Unakula hongo. Unakula hongo.
Yaani jibu ni moja, hela yangu mnanipa mnipi?
Yaani mimi nimeshapona basi.
Mlishawahi? Ah, jibu
Mimi nimeshapona sasa hivi basi.
mnanijua vizuri?
Na mchungaji ali akuli hongo bwana.
Yaani nauliza mnanijua vizuri au mnanisikia tu?
Upati hela hapa. Kwanza naenda ndani.
Baba,
Uchungaji naweka pembeni.
Kwanza naenda ndani.
usiende ndani, hatutishi huyu mbwa.
Ah.
Mama ya.
Hela yangu mnanipa mnipi?
Yaani wewe
Hela yangu mnanipa mnipi?
Ay, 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 ay.
Kumbe nyinyi hamnijui eh?
Ah.
Mnaisoma mnaiandika, mmetoka A mnataka mwingie E mpaka U. Hela mnatoa mtoi.
tunatoa
Hela mnatoa mtoi. Sasa nasemaje je? Ndani kwenu mafuta yapo yapo.
Mpe wewe. Mpe wewe.
Ndani kwenu mafuta yapo yapo.
Ya mgando hapo.
Ya kula ya mgando yapo yapo.
Ya
Twendeni.
Mawese.
Baba, unauza wewe.
Eh, unaanza wewe.
Namtaka huyu mzee mzee. Ingia nyuma.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.